الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa. Na mtu huwa na takwa pindi atakapokuwa ni mwenye kufuata maamrisho ya Allah na atakapoepukana na makatazo ya Allah na atakapomshukuru Allah kwa neema zake. Atakayekuwa na haya mambo matatu katika maisha yake, basi ni katika muttaqin, na anayekuwa katika muttaqin wacha Mungu, basi ameahidiwa kwamba duniani atafanikiwa na pia kesho akhira atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ayuha almu'minun, neno ambalo twalisikia kwa wingi lakini limebeba maana mazito, neno ambalo tumehimizwa tuliseme kwa wingi katika Qur'an, bali pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuwe ni wenye kulirudia neno hili mara kwa mara, na neno hili limekuja katika mbinu tofauti tofauti zaidi ya mara 11, na Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika Qur'ani kwa neno hili katika sura tano: Suratul Isra wa Suratul A'la wa Suratul Hashr wa Suratul Jum'ah. Hizi ni sura ambazo na Suratul Hadid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelianza kwa neno hili. Neno ni Subhanallah, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema Subhanallah yamaanisha nini? Na kuna siri gani katika neno hili? Na kwa nini tumehimizwa tulirudie neno hili kwa wingi? Na pindi ukisema Subhanallah yamebeba maana gani? Kabla hapo tuangalie umuhimu wake. Ayuha almu'minun, unaposema Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupatia thawabu nyingi pindi unapotamka neno hili. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, alwudhu'u shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallah walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina as-samawati wal ard. Hadith fi sahih Muslim. Neno subhanallah, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba thawabu unayopata kwa kusema subhanallah peke yake ni thawabu ambayo inayojaza yaliyomo baina mbingu na ardhi. Asema Imamu Nawawi rahimahullah, maanahu yahtamilu an yuqal law qadira thawabuha jisman lamalaa ma baina as-samawati wal ard. Lau ile thawabu ingewekwa kama kiungo, kama kiumbe ikaletwa, ungeona kiumbe ingekuwa ni yenye kujaza, ingejaza nafasi iliyoko baina mbingu na ardhi. Ayuha almu'min, unaposema subhanallah, thawabu yake ni kubwa kiasi cha kuwa siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kushangazwa kwa kusema neno hili, thawabu unayopata. Bali unaposema subhanallah ni katika maneno ambayo Allah yupenda zaidi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-kalami ila Allah arba: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala yadhurrukum biayyihinna badat. Hadith rawahu Muslim. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika maneno ambayo Allah yupenda zaidi baada ya Qur'ani ni mtu kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni matamshi haya manne.
Kisha Rasul asema haidhuru utaanza na subhanallah ama utaanza na Allahu akbar, yote utakayoanza nayo yote ni sawa. Ulama wanasema neno hili subhanallah unapokuwa ni mwenye kulisema kwa wingi, inakuwa sababu ya wewe kulindwa kutokana na maafa na mitihani ambayo yangekupata. Na hii ndiyo ilikuwa hali ya Nabillahi Yunus alayhi salam. Alipomezwa na nyangumi na samaki mkubwa, alipomeza akawa katika tumbo ya samaki, Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwa nini Allah alimuokoa na kumtoa Nabillahi Yunus kutoka hali nzito kama hiyo. Allah sema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allah sema katika suratu Safat, lau huyu mtume wangu Nabillahi Yunus hangekuwa ni katika wale ambao walipokuwa duniani wakati wa neema, wakati wa amani, wakati wa khairi, hangekuwa ni katika wale ambao wanaonisabih, wanaosema subhanallah, basi ningemwacha ndani ya tumbo ya huyo samaki mpaka siku ya Kiyama. Ndipo ulama wasema subhanallah, neno hili unaposema wakati wa faragha, basi pindi unapokuwa katika shida inakuwa sababu ya Allah kukuokoa. Ndipo Nabillahi Yunus alayhi salam akiwa bado katika tumbo ya samaki alikuwa bado akileta tasbih akisema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ayuha almu'min, neno hili subhanallah usione ni wewe peke yako ndo wasema. Allah subhanahu wa ta'ala tubainisha ya kwamba hili neno subhanallah hata ndege wanaokuwa kwa anga na majabali pia hutamka subhanallah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Nabillahi Daud alipokuwa duniani na alipokuwa yeye ndo mtume wa zama zake, anaposema subhanallah, basi majabali na yale ambayo yanayopaa katika anga, mandege wanakuwa ni wenye kusema subhanallah pamoja naye. Allah asema wasakharna ma'a Daud aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Allah asema na tumemsahilishia Nabillahi Daud akawa ni mwenye kumsabih Mwenyezi Mungu, kadhalika majabali, kadhalika mandege wanaopaa juu ya anga. Ayuha almu'min, neno hili subhanallah ni neno ambalo malaika hulirudia kwa wingi, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alitueleza namna hali ilivyokuwa aliponyanyuliwa kupeleka usiku wa Isra wal Mi'raj, alipokuwa katika hali ya Mi'raj akipita juu ya anga na akipita katika hali anapokuwa ni mwenye kuona mbingu, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na ya tatu. Ar-Rasul asema attati as-sama'u fahiqqa laha an ta'it, asema mbingu iko tayari kupasuka kwa sababu ya uzito wa malaika namna walivyokuwa pale. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna sehemu utaona nafasi ya vidole vinne ila utaona malaika wamekaribiana wakimsujudia Mwenyezi Mungu, na wengine nimeona toka waumbwe na Allah wakimrukuia Mwenyezi Mungu wakisema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na hiyo ndo hali ya malaika mpaka siku ya Kiyama itakapokuwa ni yenye kusimama, na siku tarumbeta itakapopulizwa, basi mara ya kwanza malaika huyo yanyanyua kichwa, atakuwa ni mkisema subhanak ma abadnaka haqa ibadatik. Watasema subhanak, umetakasika Mola wetu, hatuja kuabudu vile ulivyokuwa unastahiki kuabudiwa. Ayuha almu'min, malaika hawa si wao peke yao, bali kila malaika chakula chao ni kusema subhanallah. Allah asema waman indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Allah asema na wale ambao waliokuwa juu katika malaika wake wanaomwabudu hawawi ni wenye kuchoka, bali wanamsabih Mwenyezi Mungu usiku na mchana, la yafturun, na hawaache kumsabih Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba yeye yuabudiwa mbinguni kama vile anavyoabudiwa juu ya ardhi. Akaambia waja wake na viumbe wake, akawatumia ujumbe wanadamu ambao wanaomwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wanaoabudu mbingu, wanaoabudu jua na wanaoabudu mwezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna al-layla wan-nahara wa hum la yasamun. Allah waambia waja wake, hizi mnazoziabudu ni katika aya zangu nimeumba mimi, kama ni mbingu, kama ni ardhi, kama ni jua, kama ni mwezi, msiwe ni wenye kuwasujudia mwezi wala jua. La tasjudu lishamsi wala lilqamar. Ikiwa mwataka kumsujudia aliyewaumba, anayestahiki kusujudiwa ni Allah. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mwataka kumwabudu basi ni Allah anayestahiki kuabudiwa. Fa in istakbaru, na mkiwa na kibri mukakataa kunisujudia mimi, basi nawapa taarifa mujue ya kwamba falladhina inda rabbik, wale ambao wako kwangu kule juu wanakuwa ni wenye kunisujudia, wanakuwa ni wenye kunisabihia na wanakuwa ni wenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, hawaachi. Ibada hii ya kumsabih Mwenyezi Mungu basi ni ibada ambayo malaika wanaofanya. Si ibada hii peke yake malaika, wala si jabali wala ndege, bali viumbe vote wanakuwa ni wenye kuleta tasbihi. Allah subhanahu wa ta'ala sema tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Viumbe vote wanakuwa ni wenye kuleta tasbihi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbingu na ardhi na yaliyomo ndani ya mbingu na ardhi, wote viumbe vyote wanakuwa ni wenye kumsabih Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi wanadamu hamupati fursa kusikia wala hamupati fursa kuona tendo hili. Nabillahi Daud aliweza kuona na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuweza kuona, lakini nyinyi hamjapata fursa kuona, lakini viumbe vote mnaona wanamsabih Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe mwanadamu washindwa kumsabih Mwenyezi Mungu? Ayuha almu'min, kumsabih Mwenyezi Mungu ni amali ambayo si katika dunia peke yake, bali ni amali ambayo tukiingia peponi biidhnillah tutakuwa ni tunaendelea kumsabih Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema juu ya watu wa peponi, tumwomba Allah tujalie tuwe katika watu wao. Watu wakiingia katika janna, Allah asifu akisema da'wahum fiha subhanaka allahum wa tahiyatuhum fiha salam. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema inna ahla aljanna yulhamuna at-tasbih wat-tahmid kama tulhamuna an-nafas. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, watu wa janna watakapokuwa ni wenye kuingizwa peponi watakuwa ni wenye kuleta tasbih na tahmid, na watakuwa si wakifanya katika hali ya uzito, bali itakuwa ni sahali kama vile mmoja wenu akiwa duniani yapumua bila kufikiria. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba neno hili subhanallah itakapoenda mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, yazunguka katika arshi ya Mwenyezi Mungu na yakutaja. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sunan Ibn Majah, qala sallallahu alayhi wasallam inna mimma tadhkuruna min jalali llahi at-tasbih wat-tahlil wat-tahmid yan'atifna hawla al-arsh lahunna dawiyyun kadawiyi an-nahl tudhkaru bisahibiha ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu aw la yazalu lahu man yudhakkiru bih. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, munaposema subhanallah au munaposema tahlili la ilaha illa Allah au munaposema tahmid alhamdulillah, yan'atifna hawla al-arsh, yaenda mpaka chini ya arshi ya Allah. Unaposema haya maneno yanakuwa inayokuzunguka katika arshi ya Mwenyezi Mungu, na katika hali hiyo ikitoa sauti kama vile nyuki inavyotoa sauti. Kisha Rasul asema, na hili neno subhanallah la kutaja mbele ya Mwenyezi Mungu kila saa. Je, mmoja wenu hapendi atajwe mbele ya Mwenyezi Mungu? Ayuha almu'min, watu watakusahau, lakini neno subhanallah haikusahau ya kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipobainisha hali ya Nabillahi Yunus alayhi salam, alisema falaula annahu kana min almusabbihin, tasbihi yake ilikuwa ikimtetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ayuha almu'minun, katika hamali ambayo, katika faida ya tasbih ambayo inayopatikana pindi unapoleta tasbih ni kukupatia nguvu wakati wa udhaifu. Naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa na binti yake Fatima binti Rasulillah.
Fatima alikuwa ameolewa na Ali radhiallahu anhu, na alikuwa na watoto wachanga, na alikuwa hana mfanyikazi, na kazi ilikuwa ni nyingi. Akasikia kwamba Rasul amepata watumwa, akaenda kwa babake kuomba na yeye pia apewe mmoja, lakini akifika pale hakumpata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akampata Aisha, akaacha salamu, akamwambia babangu atakapokuja mwambie kwamba nimekuja kwake na mimi nina haja naye. Baadaye Rasul alipokuja nyumbani, Aisha akamwambia binti yako amekuja hapa kukutafuta. Ar-Rasul hapo kwa hapo aliposikia kwamba binti yake yamhitaji, hakusema ashaolewa ajipange, alienda moja kwa moja kwa binti yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akakaa pale, alipobisha akaona kwamba walikuwa wapumzika, akamwambia musiwe ni wenye kuinuka, kaeni vile mulivyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza nini kilichokuleta? Akasema ya Rasul, baba, kilichonileta mimi kazi imekuwa ni nzito kwangu, sina nguvu, naomba usaidizi. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kwamba umepata watumwa, na mimi naomba unipatie mmoja nisaidie katika kazi zangu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia sina watumwa, lakini nitakupatia amali ukifanya itakupatia nguvu katika mwili. Ala uallimukuma khairan mimma sa'altumuni, je, nisiwafundishe nyinyi wawili jambo ambalo litakawasaidia zaidi ya mfanyakazi? Qala, akasema idha akhadhtuma madaji'ukuma takbir tukabbiruna 34 wa tusabbihuna 33 wa tahmiduna 33 fahuwa khairun lakuma min khadim. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, pindi unapoingia kitandani na wajua kwamba kuna kazi na kusubiri baada ya kuamka, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Na Allah amejalia kwamba katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukupatia nguvu katika mwili ni kwamba ulete takbiri mara 34 ukisema Allahu Akbar, na tasbihi mara 33, na tahmid alhamdulillah mara 33, yote kwa jumla ni 100. Basi unapoingia kitandani sema, Mwenyezi Mungu atakupatia nguvu katika mwili wako. Ayuha almu'min, ulama wakasema tasbih ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukupatia nguvu katika mwili wako. Maashara almuslimin, tasbih ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukunusuru pindi unapodhulumiwa. Haki yako imechukuliwa, umedhulumiwa, basi leta tasbih kwa wingi, inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukusaidia na kukupatia nusra. Allah mwambia mtume wake, fasbir inna wa'da Allahi haq wastaghfir li dhanbik wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Kuwa na subra na ujue ya kwamba nusra Mwenyezi Mungu itakuja na ni haki Mwenyezi Mungu ameahidi, lakini kabla hapo leta istighfar kwa wingi na leta tasbih kwa wingi, wasabbih bihamdi rabbik. Ayuha almu'min, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atufundisha ya kwamba unaposema subhanallah inakuwa sababu ya wewe kupata thawabu kwa wingi. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa sana alfa hasana, je, mmoja wenu ashindwa kutafuta thawabu 1000 kwa siku? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na masahaba zake, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, iweje mmoja wetu aweza kupata vipi thawabu 1000? Ar-Rasul akasema, yusabbihu mi'ata tasbih fayuktabu lahu alfa hasana au yuhattu anhu alfa khati'a. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na hadith katika Sahih Muslim, basi leteni tasbihi mara 100, mkisema subhanallahi mara 100 basi kuna khairi wapata, imma Mwenyezi Mungu yakuandikia thawabu 1000, imma Mwenyezi Mungu akuwafutia thawabu ya kufutia madhambi 1000. Ayuha almu'min, baada ya kujua fadla ya subhanallah na tukajua khairi yake na tukajua ni amali si ya duniani bali hata katika janna, tukajua si amali ya ardhi hata katika mbingu, tukajua kwamba ni amali si ya wanadamu hata viumbe vingine. Baada ya kujua haya yote, ukisema subhanallah, je, yamaanisha nini? Maana subhanallah ni kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na upungufu na aibu yoyote. Ndio maana mtu akitaja aibu akisema Mwenyezi Mungu ni hivi, wasema subhanallah, Mwenyezi Mungu amekitakasika, aibu hii hana. Na unaposema subhanallah, wasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Unaposema subhanallah, Mwenyezi Mungu hana aibu katika sifa zake.
Unaposema subhanallah, Mwenyezi Mungu hana aibu katika vitendo vyake. Unaposema subhanallah, Mwenyezi Mungu hana aibu katika hukumu yake. Pindi unaposema subhanallah, bimaana Mwenyezi Mungu yuko juu na hizi sifa ndogo ndogo Mwenyezi Mungu hana. Mwenyezi Mungu si kama kiumbe. Subhanaka ya Ilahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana aibu katika sifa zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia walillahi alasmaul husna, basi sifa zake zote na majina zake zote ni nzuri. Unaposema subhanallah, Mwenyezi Mungu hana aibu katika vitendo vyake. Allah asema wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Allah asema msione ya kwamba tumeumba vitendo vyetu pindi tunapoumba mbingu na ardhi, nimeumba kimchezo mchezo. Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake hana aibu wala hafanyi mambo kimchezo. Unaposema subhanallah ni kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu hana aibu katika hukumu aliqadaria. Alaysa Allahu biahkamil hakimin afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Ayuha almu'minun, baada ya kujua haya ujue ya kwamba kuna subhanallah. Unapotaka kuleta hii tasbih zimekuja njia zaidi ya 10 na nitawatajia katika sehemu ya pili ya khutba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Anayetaka kumsabih Mwenyezi Mungu, zimekuja njia zaidi ya 10 ya kumsabih Mwenyezi Mungu. Njia ya kwanza ni kusema subhanallah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, subhanallahi amma yasifun. Njia ya pili ni kusema subhana rabbi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Njia ya tatu ni kusema subhana rabbi alazim, aliposema Mwenyezi Mungu fasabbih bismi rabbikal azim. Akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ij'aluha fi ruku'ikum, ileteni hili neno katika rukuu, ndiyo maana tusema subhana rabbil azim. Njia ya nne kusema ni subhana rabbiyal a'la. Iliposhuka aya sabbih isma rabbikal a'la, akasema Rasul ij'aluha fi sujudikum, ndio maana tusema subhana rabbiyal a'la. Njia ya tano ni kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Na hili ndo neno Rasul alipokuwa akisema pindi alipoambiwa ya kwamba siku zako za kufa zimekaribia, akapewa alama nne, ukiona ujue ya kwamba siku zako zimefika na kazi yako ya kufanya duniani imefika. Allah subhanahu wa ta'ala akambainishia na kumwashiria kwamba kifo kimekaribia, akamwambia ukiona alama hizi nne, jua ya kwamba siku zako zimeisha. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Unapoona nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja, wal fath, ukaona ya kwamba fathu Makka, Makka imeingia katika mikono yako. Alama ya tatu ukiona waraaita an-nas, ukaona watu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, waingia kwa makundi katika dini. Ilikuwa zamani yapita wiki, yapita mwezi, wapata mtu mmoja, lakini ghafla waona kwamba kabila nzima watu 20, watu 30 kwa mpigo mmoja wanakuja kuingia katika Uislamu. Hizi alama tatu ukiona, basi siku zako zimeisha. Sasa utakuwa ni mwenye kuleta tasbih, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, kuanzia siku hiyo iliposhuka aya hiyo, Ar-Rasul alipoona kwamba Allah amempatia nusra dhidi ya Quraish na dhidi ya Mayahudi walikuwa Khaybar, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba Makka imeingia katika mikono yake, alipoona Ar-Rasul ya kwamba watu wanaanza kuingia katika dini kwa wingi, fasabbih bihamdi, akaanza kuomba dua hii katika rukuu, akaanza kuleta tasbihi hii katika rukuu na sujud, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Ayuha almu'minun, katika aina nyingine ya kuleta tasbih ni mtu kuleta katika sujud subuh Quddus Rabbul Malaikati waruh. Asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuileta tasbihi hii ndani ya swala. Kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subuh quddus rabbul malaikati waruh. Ayuha almu'minun, katika sifa nyingine ya tasbih ni mtu kusema subhanaka wa bihamdik la ilaha illa anta. Asema Aisha radhiyallahu anha, usiku mmoja ar-Rasul alikuwa amelala kwangu, iftaqadtu an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhata layla, na hiyo usiku wangu ikiwa nimelala nikiangalia ar-Rasul hajalala karibu na mimi. Fadhanantu annahu dhahaba ila ba'd nisa'i, nikasikia vibaya nikaona kwamba ar-Rasul ameenda kwa wake zake wengine na usiku ni wangu. Qalat fatahassastu thumma raja't, nikagusagusa kwa mkono kwa giza, nikamwona Mtume saa sallam, nikamgusa, kumbe yuwaswali kwa katika sujud. Fa idha huwa rakin au sajid yaqul subhanaka wa bihamdika la ilaha illa ant. Aina ya nane ya tasbih ni mtu kusema subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Auf ibn Malik radhiyallahu anhu, asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika swala usiku katika qiyamul layl, katika rukuu alikuwa akisema subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriyai wal azama. Hadith rawahu Abu Daud. Katika sifa nyingine ya kuleta tasbih ni mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmi 100 marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahr. Anayesema subhanallahi wa bihamdi kwa siku yasema mara 100, basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake hata iwe ni nyingi kiasi ya mapofu yaliyomo katika bahari. Aina ya 10 ya kusema subhanallah ni mtu kuchanganyisha mbili kwa pamoja, kusema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, kalimatan khafifatan ala al-lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Ayuha almu'minun, aina ya 11 mtu kusema kuleta tasbih kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema siku moja tulikuwa tumeswali na mtu mmoja akasema katika swala yake, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baada ya kumaliza swala, ar-Rasul akasema, man alqa'il kalimati kadha wa kadha, ni nani aliyetamka maneno hayo ambayo alisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Qala ar-rajulu min alqawmi faqala ana ya rasul Allah, akainuka mtu akasema mimi ndo niliyesema. Ar-Rasul akasema ajibtu laha, nimependezwa mno na kushangazwa mno na maneno haya mazuri, namna ulivyotamka na namna ilivyokuwa mazuri. Futihat lahu abwab as-samaa, Mwenyezi Mungu ameifungulia neno hiyo ipande mpaka katika mbingu, na Mwenyezi Mungu akaifungulia mbingu zote mpaka ikaenda chini ya arshi ya Allah. Subhanallahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Aina ya 12 ya kuleta subhanallah ni mtu kusema subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, kama ilivyokuja katika hadith katika Sunan Abi Daud, na hii ni katika dua al-istiftah al-mashhur. Unapofunga swala kabla hujasoma suratul Fatiha, badilisha siku moja, sema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Swala nyingine badilisha, sema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Swala nyingine badilisha, leta hii tasbih ukasema na useme subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Aina 13 ya tasbih ni mtu kusema subhana al-malikul quddus, na hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza qiyamul layl na kuswali salatul witr. Baada ya kumaliza kuswali salatul witr alikuwa hasemi astaghfirullah kama ilivyokuwa kawaida ya swala zote, alikuwa akisema subhana al-malikul quddus, subhana al-malikul quddus, na mara ya tatu yonyanyua sauti akisema subhana al-malikul quddus rabbul malaikati waruh. Na leo siku Utakapomaliza kuswali qiyamul layl, ushamaliza kuswali salatul witr, ukamuomba Mwenyezi Mungu katika dua yako witr, ukatoa salamu, sema namna alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, subhana al-malikul quddus, subhana al-malikul quddus. Na mara ya tatu nyanyua sauti useme kwa sauti ya juu, subhana al-malikul quddus rabbul malaikati war ruh. Ayuha al-mu'min, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza mbinu ya kusema subhanallah aina ya 14 na ni ya mwisho, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu at-Tirmidhi fi jami'i wa sahahahu al-Albani. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man qala subhanallahi al-azim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Anayesema subhanallahi wa bihamdihi, anayesema subhanallahi al-azim wa bihamdihi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpandia mti wa mtende ndani ya janna. Na Mwenyezi Mungu anapokupandia mti wa mtende, bimaana utaingia janna na ule matunda hiyo mtende. Ibadallah, kando na kumsabihi na kuleta tasbihi kwa wingi, tumeamrishwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hasatan siku hii ya Ijumaa. Na Allah ametuamrisha aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Lubnan, Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa muayyidan wa dhahira. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim, Allahumma a'inhum wa la tu'in alayhim, Allahumma amkur lahum wa la tamkur alayhim, Allahumma ansurhum ala man bagha alayhim, Allahumma la tushmit bihim aduwan wa la hasida. Allahumma alayka bi'ada'i ad-din fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bil yahud wa man awanahum. Allahumma arina fihim ajaib qudratik. Allahumma la tarfa' lahum raya wa la tuhaqqiq lahum ghaya, waj'al liman khalfahum ibratan wa aya. Allahumma ya munzil alkitab, ya mujri as-sahab, ya sari' al-hisab, ya hazim al-ahzab, ihzimhum wa zalzilhum ya qawi ya aziz. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi as-Sudan wa fi as-Somal wa fi al-Habash. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Libya wa fi Lubnan. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Suriya wa fi al-Iraq. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi al-Yaman wa fi Kashmir. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Bangladesh wa fi al-Afghan. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Rohingya wa fi as-Sin. Allahumma aslih ahwal al-muslimina fi kulli makan. Farij hum al-mahmumin, nafis al-karb 'an al-makrubin, waqdi ad-dayn 'an al-madinin, wa fukk asr al-ma'surin, warham mawta al-muslimin, washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma ashfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma rabb an-nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi, la shifa illa shifa'uk, shifaan la yughadiru saqama, shifaan la yughadiru alama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina, rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih awladana wa awlad almuslimin. Allahumma anbithum nabatan hasana waj'alhum dhurriyatan tayyiba. Allahumma ighfir, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.